Maana ya ubatizo? Ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko yanasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, yaani ubatizo, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake kwa njia ya ubatizo. Andiko ambalo linafanana na hilo, Wakolosai 2:12, Biblia inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa, maana yake unajiunganisha na Yesu mwenyewe katika imani ya ubatizo wa maji. Unazamishwa, maana yake unakufa pamoja na Kristo. Unavyoondolewa kwenye maji, maana yake unafufuliwa pamoja na Yesu mwenyewe. Kwa nini Yesu alikufa? Yesu alizifia dhambi, akazifia dhambi. Baada ya hapo akafufuka na utukufu. Na ndio maana mtu anapokuwa anazamishwa kwenye maji, maana yake yale maroho ya ukoo, ya kifamilia, mikosi, manuksi ya ajabu ajabu, yale yote tunayazika pale kwenye maji. Unapokuwa unatolewa kwenye maji, maana yake unainuliwa ukiwa una utukufu mwingine. Na ndio maana Yesu alikufa, wakati anazikwa hakuwa na utukufu, bali alizika ule uovu wa wanadamu. Wakati anafufuka akawa na utukufu wa pekee. Biblia inasema hata akina Mariamu waliona ana mng'ao wa pekee. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliyemwamini Kristo Yesu akibatizwa anatoka na mng'ao mpya, anakuwa na mng'ao mwingine. Lakini kama hajabatizwa anabaki yule yule wa kwanza. Kwa hiyo lazima ubatizwe ili yale manuksi, mambo ya ajabu ajabu unayaacha kule kule kaburini, maana yake kwenye maji. Maana yake sisi ni mfano wa mauti ya Yesu katika ubatizo. Kwa hiyo huwezi ukawa ni Mkristo halisi kama hujabatizwa. Lazima ubatizwe kwanza ili uwe Mkristo halisi. Na ubatizo huo ni kuzamishwa kwenye maji. Maana yake Yesu hakuzikwa akiwa anaonekana kichwa wala miguu. Alizikwa mwili wote, hakikuonekana chochote. Hata kwenye ubatizo tunapokuwa na kuzamisha, haitakiwi chochote kionekane kwenye mwili wako. Tunazamisha mwili wote kama mauti, umezikwa, alafu unafufuliwa. Kwa hiyo kuna mambo matatu yanayotokea katika ubatizo. Unakufa pamoja na Kristo, jambo la kwanza. Jambo la pili, unazikwa pamoja naye kwa njia ya mauti yake. Unazika, maana yake unazika yale mambo mabaya. Jambo la tatu, unafufuka pamoja naye katika upya. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mpya. Maana ya ubatizo. Ubatizo ni kutimiza haki yote. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, maana kwenye maji mengi. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Yesu anamwambia Yohana, usikatae kunibatiza. Maana yake sisi wote tulio na mwili ndivyo inavyotupaswa kubatizwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaitimiza haki yote. Kwa hiyo yeyote ambaye hujabatizwa kwenye maji mengi, batizwa sasa ili uweze kuitimiza haki yote. Adui huwa anaangalia uhalali ulio ndani yako. Ikionekana kuna kipengele bado hujakitimiza, adui lazima kuinde tu. Matatizo lazima yaje tu. Kwa hiyo lazima utimize yote. Hii ni agizo, hii ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kwamba ili uwe kamili unahitaji kubatizwa. Kwa hiyo wanaoamini Kwamba Yesu alikufa na akafufuka ni wale ambao wanaamini sio tu kwa maneno, kwa njia ya ubatizo. Maana yake ukibatizwa umekiri na kuamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Sifa za mtu anayepaswa kubatizwa. Biblia tumeona pale nasema aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwenye kitabu cha Marko 16:15 hadi 16. Maana yake mtu anayepaswa kuingizwa kwenye maji ni yule ambaye anaufahamu, ni yule ambaye anajitambua, anajielewa. Huyo ndiye anayepaswa kuingia kwenye ubatizo, sio watoto. Ieleweke hiyo. Ni mtu mwenye ufahamu timamu, mtu ambaye ana akili, maana yake amemkiri Yesu, amemwamini Yesu. Hawa watoto wadogo hawana uwezo huo, wala hawajafikia akili ya mtu mzima ya kujua hili ni baya, hili ni nzuri. Kwa hiyo yule ambaye ana akili timamu ndiye anayepaswa kubatizwa, sio mtoto mdogo. Mtu anayejitambua mwenye akili ndiye anayepaswa kubatizwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 38 na kuendelea, utaona hapo Filipo anambatiza towashi ambaye alikuwa kule Ethiopia ya leo. Anambatiza yule towashi ambaye alianza kuamini kwanza. Alikuwa anasoma chuo, anasoma habari za Yesu. Alipoyaona maji kwenye mto akasema, kitu gani kinanizuia mimi nisibatizwe? Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtu mzima anayejitambua, anayejielewa, na ndio maana alienda akabatizwa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:37 hadi 41. Hawa pia walikuwa ni watu wazima. Maandiko yanasema waliposikia habari za kina Petro wanaziongea, walichomwa mioyo yao, wakaomba na wao waingie kwenye toba. Walikuwa ni watu wazima, mioyo yao ikaumia, wakaingia kwenye toba. Petro anasema mkitubu na kuamini na kubatizwa mtaokolewa. Wakaamini, wakatubu, wakaingizwa kwenye batizo. Walikuwa ni watu wazima. Utaona tena mtu mmoja alikuwa anaitwa Lidia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:13 hadi 15. Alienda akambatiza kwenye mto, hakunyunyiza maji, alibatiza kwenye mto. Alikuwa ni mtu mzima. Yesu naye alibatizwa akiwa ni mtu mzima kwenye mto wa Yordani. Marko 1:9. Anayepaswa kubatizwa ni mtu mzima. Mtoto mdogo hapaswi kubatizwa, bali anabarikiwa. Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili waguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kwa hiyo mtoto mdogo habatizwi kwa sababu hajafikia ufahamu wa kujua kwamba huyu Yesu alikufa na akafufuka. Haelewi mambo kama hayo. Kwa hiyo huyo huwa anabarikiwa. Tunambariki, tunamwekea mikono, maanake tunamweka wakfu kwa Mungu kwa sababu ni mtoto mdogo. Akishakuwa anabatizwa. Kwa hiyo haijalishi alizaliwa na mchungaji, akishafikia umri wa kuwa mtu mkubwa au mtu mzima anabatizwa. Kwa sababu hiyo ni sharti awe ameamini, awe ametubu. Kwa hiyo kama ametokana na mchungaji, anaongozwa sala ya toba upya. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaniangalia sasa kwenye mtandao, kama una mtoto wako ni mchungaji, amefikia miaka 12, 13 na kuendelea, muongoze sala ya toba, maana huyo bado hajaokoka. Hata kama amezaliwa na wewe mchungaji, unamuongoza sala ya toba. Baada ya hapo unampeleka kwenda kubatizwa, na usimlazimishe, yeye mwenyewe aamue kuokoka, hata kama ni mwimbaji, ni mtoto wa mchungaji. Kwa kama atakuwa hajakiri, huyo atakuwa yuko nje na usajili, kwa sababu kukiri ni kusajiliwa, kuingizwa kwenye kitabu cha wana wa Mungu. Kwa lazima mtu akiri ndio usajili wenyewe. Huo ndio muhuri, ndio saini yako wewe. Samueli 1:24. Utaona hapo Hana anapeleka mtoto wake wakfu, ambaye ni Samueli mwenyewe, hakumbatiza. Kwa hiyo Yesu akiwa mdogo hakubatizwa, ila aliwekwa wakfu. Samueli akiwa mdogo hakubatizwa, ila aliwekwa wakfu, alienda kubarikiwa.